Toka sasa hivi, sitaki kuona mimi. Toka nje. Toka, toka, toka. Toka. Na hivi vidogo. Nimesema toka. Chukua kila kitu chako, toka. Ukitaka tuendelee na maisha kama kawaida, toa hiyo mimba.
Nitaenda wapi lakini mpenzi wangu? Si wajua utoaji mimba ni hatia ya kisheria na inaweza sababisha madhara makubwa kwangu.
Sitaki kulijua hilo, sawa? Ninachotaka toa hiyo mimba na hapa kwangu paone kituo cha polisi.
Ulikuwa moyo, udhaifu wangu, ulikuwa moyo, maumivu yangu, ulikuwa moyo.
Utamvunjia mlango bwana.
Kwa hiyo wafurahia maisha yako tu bila wasiwasi.
Kwanza ni heshima gani hiyo ulionayo? Ama ni ungwana gani huo uliokuja nao? Uje tu mahali bila kusalimia? Ama ndivyo walivyokufunza huko tokako?
Ungwana? Wenge kuna jo ungwana ungetutelekeza si wana hadi sasa eh.
Mwanangu, huu sio muda wa kulaumiana. Mimi naona itakuwa vizuri tukikaa chini tukaongea. Karibu ndani.
Uongee na nani? Mimi sijakuja hapa kuongea na wewe, bali nimekuja hapa kukujuza kwamba tunaishi na kudra za Mwenyezi Mungu.
Ni sawa mwanangu, nimekuelewa.
Toka sasa hivi, sitaki kuona mimi. Toka nje. Toka, toka, toka. Toka, toka. Sitaki kuona mimi. Na hivi mizigo vyako vichukue.
Sasa mpenzi wangu mimi nitaenda wapi lakini?
Utajua mwenyewe. Ukitaka tuendelee na maisha kama kawaida, toa hiyo mimba.
Samuel, unajua utoaji mimba ni hatia ya kisheria na inaweza sababisha madhara makubwa kwangu.
Sitaki kulijua hilo. Nachotaka ni utoe hiyo mimba na hapa kwangu paone kituo cha polisi.
Mpenzi wangu, ona mimi nitaenda wapi zaidi ya hapa? Nionee huruma mwenzio.
Eti nikuonee huruma? Wewe ndo wafaa unionee mimi huruma, maana kwa uchumi huu wa sasa hivi siko tayari kuitwa baba, maana sijajipanga mimi mwenyewe.
Lakini haya yote umetaka wewe mpenzi wangu.
Wewe koma, nimetaka mimi kitu gani?
Nilikwambia tutumie kinga ukanikatalia. Eti wasema ho, uliona wapi ndizi kaliwa na maganda yake. Ona sasa ulivuna ulichokipanda.
Koma, mimi si mwanao, na kuanzia leo sitawahi kukutambua kama wewe ni baba yangu.
Unakosea Samson mwanangu. Chagua busara kabla hujalazimishwa kuchagua hasara. Saa ya ukutani haivaliwi mkononi. Samson mwanangu, na kasoro zangu zote nitabaki pale pale kuwa babako.
Angalizo, dunia inakumbushwa kuwa amani ni adimu.
Tatizo limepatana na tatizo, na namna nayo imekosa la kufanya.
Ulikuwa moyo, udhaifu wangu, ulikuwa moyo.
Tuna mengi ya kusema, lakini kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kubwa ya uhai.
Kumekucha tena, ama leo pia kuna chapisho jipya? Maana wewe yote ya mtaa unayo.
Uchokozi staki.
Haya sawa, utaniwi nawe.
Ni kuhusu huyo baba.
Kafanyaje tena?
Kila hatua ya mzazi ni baraka inayowekwa ardhini kwa ajili ya watoto wake.
Ni kweli, lakini yeye alitutelekeza. Usilazimishe mtu abaki kwenye maisha yako. Acha wakwenda aende, wakutoka atoke.
Sikatai, ila kumbuka yule ni baba yetu, tena baba yetu mzazi.
Hichi kikao ni cha nini tena?
Wewe naye haraka yako ni ya nini? Si usubiri.
Hapa hapatetwi. Hiki kikao ni mimi ndo nimeitisha.
Na vipi kuhusu Bwana Musa?
Hafai kujua lolote kitakachoendelea. Tafadhali.
Kumbuka ule ni bosi wetu. Munaona kufanya kitu bila ridhaa yake ni sawa?
Wewe zuzu kweli. Hichi kikao ni cha familia. Unataka uambiwe nini sasa?
Mtu akikuonyesha usaliti mara moja, tayari amekuonyesha tabia yake ya ndani. Hakuhitaji ushahidi mwingi kuangalia tabia ya mtu. Hakuna haja ya kunywa bahari nzima ili kuthibitisha kuwa ina chumvi.
Sisi ni watu wazuri ambao watu wajinga walitupoteza.
Na sisi ndio fursa zilizopotea ambazo hazitorudi tena.
Mambo matatu yasitumike kudhibiti maisha yetu:
Ni mambo yapi hayo?
Pesa, watu na kumbukumbu mbaya.
Na mti uliokaa simba haupandwi na nyani.
Yaani hasira zote ni ile ishu kupewa nauli na Bwana Musa.
Inatosha. Na hichi kikao kimeisha.
Babli, Babli, Babli.
Unaona sasa, ubishi wako ndio umeleta haya yote.
We, usinikoromee.
Ulikuwa moyo udhaifu wangu, ulikuwa moyo.
Yeah. Tuna hang na soko na future deal kikam tuna grab kwa makucha.
Oya, utakuja nipa kesi ya mauaji pasi na kutarajia.
Kwani kile kinywaji ulikiweka nini? Maana nilivyokinywa hali ilinibadilikia ghafla bin vu.
Kile kinywaji kilikuwa ni cha Michelle na nilikiweka madawa ya kulevya.
Da, mbona hatari lakini. Kisa mapenzi ndio ataka kudhuru mtoto wa mtu.
Sasa cha kushangaza ni kipi? Alafu kiherehere chako ndo kimechangia kunywa juisi sio kuhusu.
Naomba ukatishe huo mpango juu ya Michelle. Na hizo plan zako sitaki kuzisikia tena. Nadhani umenielewa.
Haya, disco limeingia Masai leo.
Ustahimilivu naishinda, bora niseme licha uvumilivu.
Kaka, ulikotoka ni kwema kweli?
Si ni huyo Michelle
Ana nini tena?
hataki kunipa kitafunio chake. Sijui nina mikosi gani mimi.
Hakuna cha mikosi, wewe si wajua cha mtu mavi.
Oh, kumbe basi siwezi mlaumu msichana akiniacha kipindi sina kitu, kwa sababu hata mimi sipendi shida, ila nitamlaumu akinirudia kipindi ninacho, sababu sipendi kuvuna nisichokipanda. Sipendi kuvuna nisichokipanda. Nadhani umenielewa ndugu yangu.
Mishizio ni mbivu, anafanya nteteme mchana usiku kinyonge, dawa inaumiza.
Wakati wengine moyo unataka kulia kama mtoto, lakini utu uzima unakulazimu kutabasamu hali ya kuwa moyo wako unawaka moto.
Maumivu mengine hayaponi kwa kusahau, bali kwa kusamehe.
Sawa, sikatai, ila kifo cha ndoto kinaacha kaburi la maumivu moyoni.
Kile unachokitamani na unachokitarajia na unachokitaka kipo karibu, lakini kifo kipo karibu zaidi kakangu.
Swadakta, vijana wengi wanaishi kimya kimya, hawana kazi, Hawana pesa, hawana ndoa, wanatabasamu tu kwa maumivu. Ewe Mola, wafanyie wepesi katika kila dhiki, wape faraja.
Amin. Tutazoea na tutasahau, kisha tutakuwa sawa kana kwamba hakuna kilichotokea.
Rio, hofu haizuii kifo, inazuia maisha yako.
Toka, toka, toka. Toka, toka. Na hivi mizigo vyako vichukue.
Sasa mpenzi wangu mimi nitaenda wapi lakini?
Utajua mwenyewe. Ukitaka tuendelee na maisha kama kawaida, toa hiyo mimba.
Samuel, unajua utoaji mimba ni hatia ya kisheria na inaweza sababisha madhara makubwa kwangu.
Sitaki kulijua hilo. Nachotaka ni utoe hiyo mimba na hapa kwangu paone kituo cha polisi.
Ni mimi. Usiruhusu maneno ya mtu yavunje amani ya moyo wako. Simama kama wewe dadangu. Najua unapitia kipindi kizito sana kwa wakati huu. Jikaze. Ni hali tu hiyo imekutokea dadangu. Najua ni jinsi gani ninavyoumia. Wewe ni dada yangu tu.
Nataka nifanye nini na hali yenyewe imekuwa maiti?
Dada, simama pembeni, kisha vuta pumzi taratibu, kisha jiulize tena, jiulize ni kitu gani kitalinda moyo wako dhidi ya maumivu unayopitia. Tena jiulize, ni heshima yako au ni thamani yako?
Heshima na thamani iko wapi kwangu? Kaka, nina mimba na mwenye mimba amekataa.
Dada, najua kila kitu. Maumivu ya leo sio hukumu ya kesho. Simama imara. Wewe ni jike la simba, mimi ni dume la simba. Tumezaliwa ili tupambane. Maumivu ni yetu sisi. Usikae kulialia. Mimi nalia kwa sababu naumia kaka. Aliyokutia mimba itakuja kumgharimu maisha yake. Niamini mimi kakako Bwana Musa, niamini, nitasimama na wewe. Mwenye dada siku zote ni mfalme, na nitaonesha ufalme wangu. Hawezi kutelekeza kizembe kiasi hicho.
Ukiwa na maana gani?
Nakupa neno zito ambalo utaishi nalo milele. Allah katika maneno yake mazuri amesema, ukichagua kutulia atakujalia nguvu, na ukichagua kuondoka Allah atakuonesha njia. Tuishi na imani ya Allah, mambo yote yatakuwa sawa. Wewe ni simba, tena simba la jike, ikiambatanishwa na simba la dume. Changamoto na mitihani ni yetu sisi wanadamu. Tusikae kizembe tukalialia, tusimame imara, shida zitaondoka. Ningekusii ungechagua kusamehe, na katika yote chagua kile ambacho kinaunga moyo wako na sio kile kinachoumiza na kuvunja moyo wako.
Sawa kaka, nimekupata sasa.
Vizuri kama umenielewa.
Kumbuka hili kosa halihusiani na mtu mwingine, ni heshima yako na uhalisia wako, vile ambavyo utakuwa unajijenga unavyotaka kuishi. Na amani ya moyo wako ni haki yako, ni wajibu kuulinda.
Nimepata faraja ya kupata kusikia maneno yako kaka.
Amka katika njozi ya manjozi, na sio kila nguzo unazingatia kutegemea. Kuna nyakati zitakufunza hilo.